Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha Jahara ambayo ni ipo ndani ya MlimaniLeo Asubuhi. Ulikuwa naye Claim Kumbata mara ya kwanza na sasa hivi upo nami Neema Selemani. Lakini katika sehemu hii tunaangalizia masuala mbalimbali yanayohusu jamii na leo tupo na mgeni hapa studio, Baraka. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam. Baraka, unatokea taasisi ya TCE. Labda kwa kuanza moja kwa moja, mtu akisikia TCE ni taasisi ya nini?
TCE ni asasi isiyo ya kiserikali au wengine wanavyojua ni kama ni NGO inayoshughulikia masuala ya kijamii hasa katika maeneo makubwa manne: eneo la mazingira, eneo la elimu, eneo la ajira pamoja na masuala ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali na tunakuwa na projects tofauti au miradi tofauti inayolenga katika kuweza kuchangia mahali ambapo labda serikali au watu wa kibiashara hawezi kufika.
Okay.
Ndio.
Lakini TCE nimeona mmekuja na kitu ambacho kinaitwa Malezi Chanya Charity ambapo ni marathon.
Mm.
Na yenyewe labda ungetuelezea kwa kifupi ni kitu gani?
Mm. Okay, Malezi Chanya Charity Run ni mbio za hisani ambazo zinalenga katika kuhamasisha malezi chanya kwenye jamii pamoja na kuweza tunasema kuweza kuchangia jitihada za kuweza kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo Malezi Chanya kama Malezi Chanya ni mradi ambao ni mradi mkubwa au ni mradi mpana unaolenga katika kufundisha na kutoa elimu ya masuala ya malezi chanya kwa jamii, kwamba ni namna gani jamii, wazazi, walimu, viongozi wa dini wanavyoweza kuwalea watoto katika mtindo bora zaidi wa kimalezi. Na hizi mbio za Malezi Chanya Charity Run ni mbio ambazo zitafanyika Jumapili kesho kutwa kwa lengo sasa la kuweza kuhamasisha ilivyosema swala zima la malezi chanya, ila kuwaleta wadau mbalimbali tuweze kukimbia ili na tuweze kuchangia katika swala zima la kutokomeza ukatili dhidi ya watoto, ambapo lengo kubwa ni kukarabati ofisi ya dawati la jinsia ya kile kituo cha polisi kati. Ndio maana tunafanya kazi na jeshi la polisi, lakini kuweza kuleta mfumo mzuri wa utoaji taarifa wa masuala ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto, pamoja na kuweza kurekebisha nasema masanduku ya maoni kwenye shule ambapo wanafunzi wanaweza kutoa taarifa mbalimbali za vitendo vya ukatili.
Okay. Kwa nini mmeifanya kwa mfumo wa kukimbia na si kwa njia nyingine labda ya kutoa elimu kwa namna nyingine?
Hii ni njia mojawapo tu, sio kwamba ndio njia moja kwa moja. Tuna njia nyingi ambazo mfano kutoa taarifa kuja kwenye vyombo vya habari kutumia media mbalimbali, radio, TV, magazeti, lakini pia kuna kwenda kutoa elimu kwa walengwa hasa wanafunzi kwenye shule na hivyo. Kwa hiyo swala zima la charity run au kukimbia ni njia mojawapo ambayo tumeitumia, tunajua inaweza ikakusanya watu wengi kwa pamoja na kuweza kutoa ujumbe wetu.
Mmeona nini mpaka mkaamua kuanzisha hii Malezi Chanya Charity?
Chanya.
Mmeona nini kwenye jamii kilichohamasisha?
Kikubwa tulichoweza kukiona ni swala zima la takwimu zinazoonyesha. Takwimu kikweli zinaonyesha kwamba swala zima la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yani tuseme ni kama haki inayoongoza au ambayo imekuwa ni issue kubwa sana kwa kuvunjwa nchini mwetu. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti za jeshi la polisi. Na katika haki hizo, katika vitendo hivyo, vitendo vya ulawiti na ubakaji ndivyo vinavyoongozwa. Na vinafanywa na watu wa karibu sana, aidha ni mjomba au ni babu, ni binamu, ni kaka, ndio wanaofanyia watoto. Sasa vitendo hivi havifiki polisi, na hata vikifika polisi watu waenda kutoa zile kesi kwamba basi haya mambo tuweze kuyamaliza kindugu, kifamilia, kimila. Sasa tukaona hatuwezi kukaa kimya wakati swala hili linazidi kwenda kwenye jamii, lazima tuweze kufanya kitu fulani ili jamii iweze kufahamu. Kwa hiyo ndio msukumo zaidi ambao tumeamua tuweze kutumia.
Umeongelea hapo kuhusiana na ndugu kukingiana vifua pale mmoja anapokuwa amekosea, labda amembaka, labda mjomba kwa mtoto. Sasa unadhani kuwa sasa itasaidia hata kuboresha ili dawati itasaidia kwa namna gani ili wale ndugu waache kukingiana vifua, kwa sababu tayari hilo ni tatizo. Sasa sijui litaondolewa vipi kwa namna hiyo.
Yeah, katika swala tunalotaka kulifanya kwanza ni moja ni kuunganisha mihimili tofauti inayosimamia na kuratibu masuala haya ya unyanyasaji kwa watoto. Kwanza kuweza kuwapata wadau watu wa nini polisi kwanza, Wa kuleta watu taasisi za kijamii kama sisi, kuleta ustawi wa jamii pamoja na kuleta watu wa mahakama kwa pamoja na kutengeneza mfumo utakaokuwa mzuri wa kuweza kuripoti. Mfano mtoto anaweza kama vitendo kama hivi anafanyiwa, lakini anatishiwa kwamba ukisema labda nitakuua au nitakupiga. Ila tukitengeneza system ambayo tumetoa elimu na mtoto anajua namna gani anavyoweza kuripoti hata bila kuweza kujulikana kutokana na upelelezi wa polisi na vyombo vingine vya kisheria, ni rahisi kuweza kuwatia nguvuni wale watu na kutotoa nafasi kabisa kwamba swala hili tunataka kumaliza kifamilia. Ila kama wao wakileta kesi, kwa sababu wao ndio waleta kesi, ni rahisi pia kuweza withdraw, kuitoa kutoka ni polisi, hata mahakamani siweze kufika, mwisho wa siku wanapotea. Ila wahanga wanakuwa ni watoto. Kwa hiyo tunataka kuja na mbinu ambayo kwamba either nyinyi mnataka kumaliza kifamilia au si kifamilia, lakini mtoto ni mali ya serikali. Kwa hiyo mwisho wa siku mkono wa serikali ni mrefu na lazima utawafikia nyie. Kwa hiyo yule anaweza anataka kumkingia kifua ndugu yake, atatiwa nguvuni nasema.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, bado tupo katika sehemu ya pili ya Mlimani Leo Asubuhi, na hii ni Jahara. Kama mara ya kwanza nimekutambulisha, nipo naye hapa Baraka kutoka Thrive for Community Elevation, na anatuelezea kuhusiana na njia waliokuja nayo katika kuhakikisha watoto wanapata ile haki yao wanayostahili katika jamii. Lakini tukiendelea mbele, Baraka, katika hiki kitu chote mmeshirikiana na kina nani labda?
Naam. Tunashirikiana na watu tofauti. Kwanza niseme ni jeshi la polisi, alafu wizara ya TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, pamoja na wizara za elimu, kwa sababu hata katika kuweza kuingia kama ni shuleni huwezi kuingia pasipokuwa na baraka za watu hawa. Lakini na ustawi wa jamii ambapo tunakuwa tunafanya kazi na halmashauri za manispaa, mfano za halmashauri za wilaya na halmashauri za manispaa. Ni wadau tunaoshirikiana nao kwa karibu. Na wadau wengine ni kwa mfano hasa mfano kwa swala hili la MaleziChanyaCharity Run, ni wadau wa mfano clubs tofauti tofauti za riadha, au ni za jogging au zinakuwa ni za ile riadha kabisa. Ni wadau ambao wapo mstari wa mbele zaidi na ni mabalozi wazuri wa kuweza kufikisha ujumbe maeneo mbalimbali.
Ndio.
Yeah.
Lakini tunafahamu pia athari za watoto wanaokutwa na mikasa kama hii haipo Dar es Salaam peke yake, ipo na mikoani. Sasa sijui kwa mkoani mmewalenga vipi, kwa sababu mmeongelea run ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Dawati liko hapo ni polisi hapo.
Police Central kituo cha Central Police Kati.
Okay. Vipi kuhusu mikoani, nao mnawafikiria vipi katika kuwafikia?
Yeah, umeuliza swali zuri sana, ninaweza kusema ni technical na safi. Kuhusu mikoani, katika hizi mbio tunazozifanya kuna kitu kinaitwa virtual run au ni ile mbio ya popote ulipo. Kwa hiyo ile physical au ile ya eneo husika ambapo mtu yupo tunafanya hapa Dar es Salaam. Lakini kwa mtu ambaye yupo kokote atakimbia. Wakimbiaji mara nyingi wanakuwa na apps tofauti, nini wanaita apps? I don't know kwa Kiswahili. Okay, zile apps tofauti ambazo mtu anakuwa nayo. Kwa hiyo anarekodi nimekimbia umbali fulani, afu ana uwezo wa kutuma. Kwa hiyo akishatuma, then sisi tutaweza kumtumia medali. Nimekuja leo na sample ya medali kama hii kwamba umekimbia kilomita ngapi. Mfano hii ni ya kilomita 5. Kwa hiyo kuna kilomita 5, kilomita 10 pamoja na kilomita 20. Na atapewa pia na hii namba yake ya ushiriki.
Okay.
Mkoa wowote kule alipo atakimbia na kuweza kupewa namba ya ushiriki. Mfano hii, afu pia atatumiwa na hii medali yake.
Sasa hapo mtajuaje kama kweli huyu amekimbia kilomita zote 20 au huyu amekimbia kilomita zote 10 na wakati upo mbali?
Kuna hizo apps maalum ambayo ukikimbia ina rekodi ule umbali na itakuonyesha kwamba tarehe fulani muda fulani ulikimbia umbali huo.
Okay.
Kwa hiyo sisi ukishatuma tutaelewa. Ni sawa na mtu anavyoendesha hapa kwenye gari ukiweka tracking.
Okay.
Bwana, gari yako leo sijatumia. Ila mimi nitaona kwamba gari umeendesha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Itaweza pale kunionyesha kwamba kuna umbali wa kilomita 187 ambazo umekimbia ambazo umeendesha mpaka Morogoro. Kwa hiyo mtu hawezi kudanganya.
Kwa hiyo yeyote anaweza kushiriki mkoa wote.
Na zaidi labda tu nielezee sababu hizi mbio pia katika watu kushiriki pia wanalipia, sababu lengo wanachangia, tuseme wanachangia, wanajisajili wanachangia. Kwa hiyo sidhani mtu anaweza tu akasema okay, mimi nataka tu medal alafu hela yake ametoa. Yaani unajua kitendo cha kutoa fedha inakuwa inaumiza. Kwa hiyo mtu sasa anakuwa anatoa hela, ni kweli anakuwa na nia kwamba nataka vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto viweze kukoma. Kwa hiyo watu wengi hawadanganywi, watu kweli wengi wanafanya for real. Na wengine hata asema sikimbii, ila tu nataka nichangie kwa sababu jambo tunalolifanya ni jambo jema kwa jamii.
Okay.
Yeah.
Na huo uchangiaji unakuwaje? Ni kwamba kuna kiasi maalum ambacho mmekiweka ambacho hata mimi naweza nikalipa sasa hivi kulingana na nyie?
Na mimi nafikiri vizuri uweze kulipa kwa sababu hata kama uweze kukimbia ila siku wote unaweza ukatembea ufaje, itabidi ulipe. Tena bora umesema.
Muhimu nitalipia.
Na wewe unachukua kesh.
Okay, mfumo wa kulipia jinsi ulivyo, mtu analipia, kuna hii njia hii ya kutumia Selcom, kuna utaratibu wake ambao anafuata, aidha kutumia Tigo Pesa, M-Pesa, mtandao wote ule analipa.
Yeah.
Alafu njia nyingine kwa Dar es Salaam tumeweka vituo sehemu mbili. Pale Mlimani City kwenye ile gate la upande wa Survey, ukifika tu pale tuna bango letu na kuna watu pale ambao wanaosajili. Na tukishukuru pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa hii School of Journalism and Mass Communication, amekuwa mstari wa mbele sana katika kuvolunteer, na baadhi ya watu wanaosajili watu ni wa kutoka chuo hiki cha Dar es Salaam, hii ya shule ya uandishi wa habari na umma. Na njia nyingine pia hata kwa namba tu za kawaida mtu anaweza akatuma, basi akishatuma tutampa namba yake ya ushiriki, basi baada hapo atashiriki. Kwa hiyo ndizo njia tunazotumia katika usajili.
Okay. Na katika utoaji wa zawadi kama hizi medo, ni kwamba kwa wale ambao wapo mikoani ni kwamba mnawatumia au wanazipata kwa njia gani?
Yes, wao wanatumiwa. Wao kwamba kokote kule alivyo anatumiwa. Kuna wawakilishi mbalimbali au kwa njia yote ile ambayo atataka iweze kumfikia, basi anatumiwa, anapata hii medali yake.
Sawa, lakini katika vyote hivyo sijasikia ukitaja mbio hizi zinaanzia wapi mpaka wapi.
Okay, sawa sawa. Mbio hizi zitaanzia Police Officers Mess au Mess ya Police Tanzania ambayo iko pale Masaki karibu na Coco Beach au ile hoteli ya Golden Tulip. Kwa hiyo zitaanzia pale na kuishia pale pale, ila panakuwa pana ruti ambayo mtu anakuwa anazunguka anakimbia kulingana na umbali, kwa sababu kama nilivyosema kuna umbali wa kilomita 20, kuna umbali wa kilomita 5 na umbali wa kilomita 10. Kwa hiyo zote 20 inakuwa ni ndefu zaidi, inapita mpaka kuna Manga St Peters karibu na daraja hili jingine alijenga Magufuli upande wa Masaki, anarudi kule, na nyingine ni mle mle ndani ya Masaki. Ndio
Nadhani mimi kilomita 5 zitanifaa.
zitakufaa kwa sababu ukikimbia ukitoka utatembea na mwili wako una sanifu mazoezi
Tupunguze mafuta.
kabisa.
Okay, Baraka, naona na muda nao unatukimbia. Labda kwa kumalizia, unadhani jamii kwa sasa hivi hali jinsi ilivyo, labda tufanye nini ili kupunguza kama si kumaliza vyote hivi vitendo ambavyo vinaendelea hasa vya ubakaji? Unakuta mtoto anafanyiwa vitendo tena na ndugu wa karibu kabisa, kwa sababu nadhani tatizo linakuwa linaanzia kwenye grassroots.
Karibu. Yes.
Lakini je, hawa watoto wanafikiwa huku mashuleni?
Sasa ni swali moja zuri, yani ni swala moja zuri sana ambalo umeweza kuzungumza. Kwanza moja ambalo ulivyosema vitu vinaanzia kwenye grassroots ni kweli kabisa. Sehemu ya kwanza vitu vinavyofanyikia ni nyumbani na ndugu wa karibu ndio wanaofanya. Sehemu nyingine kwenye haya magari ya wanafunzi, school bus. Hawa madereva makonda wamekuwa wanafanya sana sana sana. Sehemu nyingine kwenye nyumba za ibada, kuna kesi ambazo tumezipata kutoka Sunday school, kuna kesi ambazo tumezipata kutoka hizi madrasa, na kuna kesi kutoka sehemu mbalimbali ambako watoto wanakwenda na ni maeneo ambayo ni ya kuaminika kabisa kabisa. Kwa hiyo nini cha kufanya kuweza kufikia shuleni? Sisi ndio tumejitahidi tunakwenda shuleni, tunaenda kutoa elimu na zaidi kutengeneza mfumo. Ndio maana tunakuja kuboresha yale masanduku ya maoni kwa wanafunzi, sababu wanafunzi wanajua tupeleka mwalimu fulani afundishi vizuri, fulani hawafanyi usafi, mazingira mabaya, ila tunataka tuwape ile nguvu wajue ni namna gani wanavyoweza kupeleka mle taarifa kwenye yale masanduku ya maoni, na zile taarifa zinakuwa linked au zinakuwa zimeunganishwa moja kwa moja na polisi na wadau mbalimbali, tunaweza tukafanya kazi nao. Ila wito zaidi ni kwamba swala zima mzazi kama mzazi na mwanajamii yoyote awajibike kadri anavyoweza, kwa sababu swala hili sio la serikali wala sio la nani, sio la mtu mwingine, ni wewe. Na swala ni kubwa, ila haliripotiwi. Watu wa vyombo vya habari hawapati taarifa ile inavyotakiwa na jamii kwa ujumla, na vitu vikitokea vinafumbiwa macho, vinawekwa pembeni kwa sababu ya aibu kwamba tutaweza kuaibika. Ila nafikiri ni swala la kila mmoja, yani kila mmoja ajue kwamba swala hili ni jukumu lake mwenyewe.
Sawa. Nashukuru sana Baraka.
Na mimi nashukuru sana Neema,
Karibu tena katika studio za Mlimani. Nimefurahi kuwa nawe.
asante sana.
Nadhani hata anayekutazama sasa hivi ameweza kujifunza vingi. Unaweza kushiriki katika mbio ambazo zitafanyika siku ya Jumapili. Utafanya malipo kupitia Selcom.
Ndio Selcom au kwa nambari za simu mtu anaweza akalipa.
Lakini hujazitaja.
Ndio. Sizitaja, labda tu nitaje namba ya mawasiliano mtu akitaka kutupata afu atajua namna gani alipe, taarifa zote atazipata.
Nadhani hata kwenye mitandao ya kijamii umjulishe kabisa, ili kama atataka kuwatafuta basi atajua njia ya kufanya.
Yeah. Kwa nambari ya simu ni 0757 399 407. Piga muda wowote ule. Na mitandao ya jamii angalia tu TCE Foundation.
TCE Foundation tunaweza kutupata na taarifa mbalimbali zipo kule.
Hiyo nawapata Instagram, Twitter na kila mahala.
Kila sehemu tupata taarifa zetu.
Okay. Basi mtazamaji, huyo ndo alikuwa Baraka, na hivi ndivyo tunavyomaliza siku hii ya leo katika Jahara ndani ya Mlimani Leo Asubuhi. Ulikuwa nami Neema Selemani, nikutakia wakati maridhawa katika siku hii ya leo tukiwa tunamaliza juma na kuingia katika weekend, party after party. Basi kwa sasa niseme kwa heri.